Name is Mary Ngina Wanjiku from Narok, born and raised in Narok. Now I live in Mai Mahiu with my family. I'm married with two kids, two girls, and it's a pleasure to be in this interview with you. I was born and raised in Narok. I being the last born, nimekuwa na passion ya cute nails, so I was doing this for my family back then, cutting their nails, trimming them, ile tu kawaida kawaida. So I didn't know it's going to grow into a passion, but I thank God because right now I'm eating it as a fruit. So I've been doing that even in college. Where I attended college, I used to make people's nails just for fun. But saizi, I'm doing it in terms of business and I love what I do. So far, so good. So hii biz, nilipata posting letter. I'm a teacher professionally. Nikakuja posting hapa Mai Mahiu and sikuwa nimezoea kuongojea mshahara end month. So it was a bit of a challenge mimi kuongojea mshahara, sijui nipange, nilipe rent, nilipe mboch, nifanye ABCD. So I felt the need ya kukuwa na something aside yenye ningefanya so that at least I can improve myself, I can provide for my family and my kids and so on. So that is how it started. That is what provoked the idea. But I also had the challenge ya ninafaa kukua shule and I decided nitaifanya tu kama a side hustle. So I started by hawking. Ninatoka shule, nikaenda nikabuy the machines, the gels, hizo requirements, the nippers and what have you, files. Nikawa na bag ninabeba and then I hawk around after school. That is from around 4:30 up to maybe late 7. Na hawk around nikitafuta customers. So that is how it started and kufikia hapa it's been a journey. So to say it was not easy, haikuwa kitu rahisi because one thing, it was really tiresome. Basing it on nimetoka class ama nimetoka shule, nimeatendia wanafunzi, I've been all over walking around. So I just think it called for sacrifice and also following passion yenye nilikuwa nayo, na pia kutaka kukuwa na that extra coin ili ni provoke pia, because si unajua hii shilingi ya Kenya lazima tuitafute. So that also provoked me. Nikawa ninatoka shule, nimechoka, nina hawk 1 2 3, napata customer mmoja, saa zingine nakosa. But the good thing is ukipata customer mmoja through the hawking na umfanyie job poa, angekumarket kwa mwingine na mwingine. So from there I ended up sharing my contact, ikaanza kukua ka chain, huyu ameambia huyu, huyu ameambia huyu. So most of now my hawking biashara ilikuwa on call. Like nikaacha kukua ati kila siku natokea shule nazunguka. Ikakuwa natokea shule but niko na call nilimekiwa naenda specific place. So hiyo ilinisaidia pia. Networking yangu ikakuwa easier because nilikuwa nafanya kazi poa. I was born and raised in Narok. I attended primary shule inaitwa St. Peter's. Huko wanaijua Mtoni sababu iko located mahali karibu na Mtoni, up to class 5. And then from there I was taken to a private school. It's a very funny story because I didn't even know English then. I went to a private school called Harmony School, where we were the pioneers actually. Tukimaliza, we were the first candidates in that school. From there, I performed so well. I went to a national school, that is Moi Girls Isinya, iko Kajiado. Then from there, nikamaliza. Sikumalizia huko because of 1 2 3. Kila mtu anakuanga na two issues high school. It happened to me too. So nilienda kumalizia shule iko karibu na home, inaitwa St. Mary's Secondary, St. Mary's Girls High School. So from there, I didn't perform too well because you can see the shake-ups from a national school to just a home school.
So I didn't do the best I could have done, but that did not deter me from kuendelea na masomo. I attended a diploma course in insurance, College of Insurance iko South C, for like a year or so. Nikamaliza, nikaenda TTC. I don't know what provoked me to that, but my mom ni wale watu anakupea kenye ana afford. So aliniambia the best thing yeye anaweza pata at hand saa hizo ni a teaching course, of which aliishi kutaka kukuwa mwalimu kitambo, but hakupata hiyo chance, na alikuwa na pray sana one of her kids akuwe mwalimu. So that happened to be me. Nikaenda TTC Kamwenja Teachers College iko Nyeri. Then from there nikatoka nika hustle hustle here and there, nimefunza private school including the school that nilisomea, Harmony School Narok. From there nimefunza Ongata Academy. From there nimefunza Kamstuni na huko Masaini Olmusakwa. Nilikuwa naishi kwa kanyumba ukichungulia unaona nje, ilikuwa hadi na crack. So si ati sijapitia life, life nimeipitia. From there nikafutwa on phone. Kuna kwanga tu na porojo kwa workplaces, and from that nikafeel too, if I'm not going to own a school, I'd rather be in a public school. So thankfully nashukuru Mungu nikapata posting. That is how I ended here in Mai Mahiu. Nafunza Mai Mahiu Primary School. So as you can see from my t-shirt here, ni Ngina's, just from my name. I didn't think about the name. I just found myself nikaita tu na mimi Ngina's Nail Parlor. And nilipoanza nilikuwa nataka kusell jina yangu ama yani jina ya kenye mi ninafanya. But over time nimeona inaweza leta pia effects. Ni vizuri kuchagua jina kulingana tu na vitu zenye zina surround the environment, because once hiyo jina yako umeitaint in any way, like ukiharibu tu jina kidogo, it might cost you a lot. But supposing ningekuwa nimeita hii bizna Glory Beauty Salon, hakuna mtu ata taint jina Glory ama Faith ama, because ni jina zinatumika mostly. But sasa kutumia jina Ngina itabidi pia nime maintain standards za venye mi najibeba na venye biz yangu inajibeba. So from the nail parlor ikazaa cosmetic shop, and as I had said, every journey begins with a step. And Rome was not built in a day. It has been a journey step by step mpaka hapo mahali nimefikia. So Ngina's Beauty Parlor wana offer manicure, pedicure, facial, makeup. Then kuna training courses ambazo huwa na take people through. I'm a person who give people chances. So far nime train not more than 20, at least 20 people when you're ready they are doing something with themselves around. So I'm also a proud owner of Ngina's Cosmetic, and that was provoked by the different clients wenye walikuwa wanakuja hapa wananiuliza na tunaweza pata wapi earrings. So when you're thinking of a business, just start where you are, every other thing ita flow. I set up a cosmetic shop. We have earrings, we have ponds, we have the makeup stuff zote unaweza taka. We also refill designer sprays and what else? There is also saloon services at Ngina's Parlor. Ukikuja, you need your hair done, you're going to get it. And God willing, very soon we are going to open up a massage parlor. Hata sio moja. I almost gave up katikati. So the first place nilikuwa nimeset up biz, kalikuwa tu kachuo fulani hapo mahali sita mention. It was not the best place. It was just affordable.
Kalikuwa ka stall ka 2K, ilikuwa too affordable na convenient for me kwa sababu ilikuwa kwa barabara, but kulikuwa na so many challenges to an extent. Kuna siku niliibiwa like stock yote ya gels, every other thing. Saa 10 usiku nilijipata nikienda kusave hiyo seat yangu ya manicure pedicure, nilipata ikivukishwa barabara. So hiyo ilifanya kwanza nikapiga halt ya kama 2 weeks nikifikiria where do I start. Gel moja is a bit expensive, so somehow nilikuwa demotivated, but the fact that nilipata hiyo kiti iko tu pale ikanipea psych, because siku hata nimemaliza kulipa hiyo kiti. I had just engaged the fundi, akanitengenezea, nikamwambia niitumie, then nitakuwa namlipa polepole. So that ikaniprovoke tu kurudi ndio nimalize kulipa kiti ya wenyewe, otherwise ningekuwa nilifunga hii biz. Nikaenda nikachangamka, nikachapa wax, nikalipa kiti, job ikarudirudi, nikanunua better machines kuliko ile yenye iliibiwa. So at least nikaenda nikijiimprovingi. And then of course ikafika place unaanza kufeel job imegrow, clients wamegrow, watu wanakuja, different people wako na different tastes, inabidi pia we ume up game. So nikatafuta another place ya kuset up my business, and of course bado unafikiria venye uta expand. So that is how I came here at Soko Stalls. Nikachukua kastall kamoja for a start, and nikawa tu nina improve, ninapaka rangi, ninatoa, ninaeka wallpaper, nina change. Yani unaenda tu ukijaribu ku make things better and better. Lucky enough nikapata the next stall iko vacant. I opened it up, nikazifanya ziwe mbili, so like nika enlarge the place. That is how I came up with the idea ya kuput up salon, because there was enough space, which I did. And then later on nikakakaa, kukakuwa pia na demand ya cosmetic shop, nikachukua shop that is opposite mine. So I've been trying to grow in that perspective. Main challenge ilikuwa kui start up kwanza, because one thing huyuko sure ni clients wagani watakuja. Number two, the things, the stuffs zenye unahitaji, they are quite costly. So kama hauna capital, saa zingine inaweza kuwa a bit of a challenge, because kama mashini unapata ni from 5K going onwards kulingana na the quality yenye unahitaji. The other one ilikuwa ku maintain customer. Customer amekuja, we umeanza tu pale, kakiti ni kamoja, kagel ni kamoja, anataka varieties. So pia ilikuwa ni ngori kuconvince huyu msee astick pale na mtagrow pamoja, ama cause yeye anataka atengenezwe na aridhike kama mtu mwenye ametoka parlour. And then another challenge ilikuwa kwangu ni kufunga kufungua, consistency. Like nilikuwa napata kuna time nimefocus weekend nitakuwa kwa job yangu, but niko shule. So kama niko na bookings, there was a lot of disappointments. Another challenge ilikuwa ya time. Like jioni ninakuja, niko na bookings kadhaa, I still have to attend my family at home, so napata nimekaa kwa job mpaka late in the night. But it all worked out for good. I can't complain much. Haziwezi kosa. Kwanza ni mob sana. The biggest challenge niko nayo as at now ni kufind workers or watu wenye wanaweza saidia kurun hii biashara, because one thing, accountability ya story na cutex na gel inakuanga ni ngumu sana. Yani msee akipakwa, unajua iko kwa ka container, so like mtu akipakwa hauwezi jua the amount yenye amepakwa ama ni watu wangapi wamepakwa, ndio you account for that money. So kwangu imekuwa a bit of a challenge, because ukipata msee mwenye hayuko trustworthy, you end up making more losses than profits, ama you end up Kusaidia huyo mtu zaidi ya venye wewe unasaidika with an idea you came up with. So hiyo imekuwa one big challenge. So hiyo inaniprovoke kutafuta vitu kama CCTV cameras, which are not easy to install anyway, but with time Mungu ata provide. Another challenge imekuwa ni kumaintain clients. So like ukileta msee kwa biashara yako, si of course kama mimi sikuangi na kuanga shule, unamwachia everything, unamwachia clients. So huyu mtu anaweza jibuild up na atoke aende na aende na clients wako. So wale clients wenye hawayuko firm na wewe, they can be easily moved. Another challenge imekuwa ni kuaccommodate all classes. Like unapata nimeprovide hizo varieties, niko na Luron, niko na Vox, niko na gel, niko na hina, niko na hizo varieties. Lakini kulingana na ile standard yenye nimeweka salon, unapata kuna watu wenye wana shy away kukuja kukuwa attended. Yani wanaona ni kama hiyo salon ni ya specific people nini nini. But I will tell you for free, you will come to Ngina's Beauty Parlor and you will feel satisfied. Whichever class yenye uko, feel free to come, interact with us, get your services done the perfect way possible. Yes. Another challenge imekuwa saizi nina handligi learners. So you realize sina enough time na hao because most of the time niko shule. And these learners wanataka kusaidika, kujua course nini nini. Kumekuwa tu na hizo challenges. Doesn't mean that siwa attendiagi, because ukiwapatia content, it's more of a practical thing. The more time you give them to practice, the better. So I have also been managing, lakini I feel I'm not giving them what I should be giving them, like nikiwa hapa full time, which is also a bit of a challenge because sija decide kutoka huko kwa serikali. Challenge ingine ni gani? Challenge ingine ni kurefill maybe stock. Saa zingine do imeingia vizuri, uko na majukumu ingine, uko na mambo zingine unataka kufanya, unapata huja handle pesa vizuri, so pesa iliingia, product imeisha, but hauwezi refill juu ulishatumia do vibaya ama uliitumia elsewhere. So hakukosangi hiccups. I always encourage myself that it is not over until it is over. And vile hii biz imenisaidia, and pia nimepea watu opportunity na nikaona wakigrow and they have become watu kwa society, considering the environment ambayo tuko in, youths wengi sana wako kwa they go through a lot. There is a lot of drug whatever, there is a lot of, yani society tu kuna venye imerot somewhat. So what keeps me going, especially for the learners wenye huwa wanakuja kwangu, is that I give people an opportunity to learn from whatever I didn't learn actually in a school, because this was a passion that I pursued. In fact, most of the things zenye ninajua nimelearn online, through YouTube, through kugoogle, kuresearch. I remember there was a time nilikuwa natoka hapa naenda tao kwa a friend of mine anaitwa Feli. Namwambia nitengeneze kucha and then namuuliza hiyo ni nini? Hiyo inatumika kufanya nini? Hiyo, so I could learn from other experienced people. So for me, giving people something that they can use for the rest of their lives, because a course is something that hakuna mtu anaweza toa from you. That keeps me going. Hata nikishinda nimefunga the doors of my parlor, but jioni ama whatever time napata nakuja na engage na huyo mwanafunzi na nina share out, that gives me joy. Sharing is caring. I want to see youths ambao wako na Something they can do, as in busy minds. Sio hiyo story na idling, unasikia msee ameingia kwa stuff ambazo hazifurahishi, kuiba, kuvuta bangi na drugs zingine, uhalifu and what have you. Yes. So for me, it's the sharing to others that keeps me going. Also the satisfaction that I give to my clients. Wakikuja, utengeneze msee usikie ameridhika na kuambia, "Hey, wow, thanks for the good service." Hata saa zingine wanakutip. That encourages you because at least unajua whatever coin ume earn, hauja earn out of like si malicious, ni kitu yenye it is worth it. So hata hiyo do itakusaidia anyway. The worst of the worst. Ilikuwa Valentine's Day. And nilikuwa niattendie customer. So huyu customer alikuja na, I don't know kama alikuwa boyfriend ama alikuwa husband, na wakakam kwa premises yangu wakiwa both drunk. I don't have an issue with people who drink, but for me it was the vulgar language that they were using at my premises, and especially wakini address. Haikuwa the best feeling. I still attended to them because I was patient enough na wao, but it took us some time kukua one thing. I think that is the worst thing imewahi nihappenia. Like, sijai fikiria mtu atatoka huko akuje ani insult. Hiyo ya kuibiwa, it's part of life. In fact, I appreciate it kwa sababu ilifanya nika grow. Unaona ile mashini waliiba kalikuwa kadogo. So mi nikirudi kwa soko sitaendea hako juu nimeona disadvantages zako kamashini kadogo. I went for something better, something quality, na pia ikani challenge kutoka kwa kachuom nitafute place yenye iko na security. So for me kuibiwa iliuma, yes, lakini ilinirusha a step mbele. Balancing it, it is not easy. It comes with its share of challenges, but both of them ziko na advantages na disadvantages. So one advantage ya kukuwa employed ni ilinisaidia ku raise capital ya kuanzisha hii job. And another benefit ya kukuwa na side hustle is that I can supplement whatever salary I'm getting to improve myself. So zote zinaendaga tu zikibalansiana. Another thing, business inafanyanga ninakuwa more exposed to the environment ambayo ninaishi, na the same environment ama the same society ninafunza wanafunzi from that same society. So inani expose to the kind of learners I'm expecting even in school. Kama the parents wako hivi ama kama this is what the environment is offering, how am I supposed to handle them back in school? So I think it's a two-way. So me quitting employment for self-employment is something I'm still thinking about and still researching on. But for now, bado ninakalia viti zote mbili. Hey, amen. So, Ngina's Beauty Parlor in the next 2, 3, 4, 5 years itakuwa jina kubwa. I'm seeing myself having branches around and beyond. Watu wa Narok najua wananiongojea sana. Suswa, Nakuru, Nairobi niko na mafans, Naivasha pia. So in as much as nita spread hapa karibu within, bado natafuta njia ya ku make it bigger and better. I would want to see people grow in my name and in the passion that nime venture into, especially the youth, the young people. So whatever it takes, nita make sure nime spread just for the sake of this Young men and ladies wenye wanatoka shule wanakosa what to do, they can always venture into this because beauty hakuna siku itakufa. Of course hii story na kuanza kuschool watu imeanza ku bring up what I've always wanted to see in the future. I'm still working on how to work it out kwa sababu you see it's a bit of a challenge since I'm not 100 fully percent yani pale kwa beauty and cosmetics. So most of the time yenye huwa nina spend time yangu ni nikiwa shule. I didn't know mambo na COVID ingeleta this kind of a thing. We are having very short terms and very short holidays. So in my mind when I began this in 2018, nilikuwa najua hizo long holidays za 2 months, 1 month, mtu unaweza kaa chini na you figure out something. But nimekuwa na challenge ya the short terms, the short holidays, unapata tunafunga 1 week, unarudi job. But 2023, I'm going to do something differently for the sake of my young learners, my young students, the youth. Hey, shout out to my sweet husband, Mr. Gethenji. Thank you for your continued support. You've held my back from since we started this and you're still doing it. And God bless you. To my esteemed customers, Akina Masi Wakoge, hello. Kuna watu wa diaspora, Esther Kimani from Narok, watu hawakosangi kukuja, hata kama ni eyebrows wanataka kushepiwa, they can come from wherever. Brenda wa Ubuntu, any day at your service. Kuna Ani Laban, a neighbor hapa kwa stalls, anajawahi kosa kukuja for my services. Na ni wengi, I don't know where to start, where to end, but feel appreciated. I love you so much and always feel welcomed at Ngina's Beauty Parlor.
Hey guys, this Memphis Designers here, and I'm chilling with Mzee Kenya Studios. Keep watching this channel. You can like, subscribe, and comment down the section. Peace out.
Mzee Kenya Studios, substantial quality precision.